Penzi la Mfungwa sehemu ya 4. Katika sehemu ya tatu tulishia pale ambapo kijana Zabroni aliweza kujibadilisha na kuwa kama mzee, na akiwa anatembea njia moja na yule mwanamama ambaye ni mke wa jamaa aliyeweza kuchoma nyumba ya Zabroni. Wakiwa njiani ndipo mwanamama yule alipojichanganya na kumsimulia mzee huyo ya kwamba mumewe ndiye aliyetia kibiriti nyumba hiyo ya Zabroni, kitu ambacho Zabroni alikuwa anakijua maana alikuwa amewasikia jana yake akizungumzia swala hilo. Na baadaye Zabroni anarudi katika hali yake ya kawaida, na alichokifanya ni kumtufua tumbo mwanamama yule na kisha kutoa mapacha wawili na kuwaua, kisha akawatundika kama katundika nyama kwenye mti ambapo kila mtu anayeweza kupita basi anaweza kaona. Nini kiliendelea? Hii ni sehemu ya tatu, tutapata kujua kilichoendelea mara baada ya pale. Kumbuka mtunzi wa simulizi ni Alex wa Milazo. Unaweza ukaipata simulizi hii kwa haraka zaidi kwa kumcheki kupitia nambari yake ya simu 0689 092 982. Lakini pia unaweza ukatucheki Simulizi Mix na tukakupatia simulizi kwa haraka zaidi kupitia WhatsApp kwa nambari ya simu 0677 062 012. Lakini pia simulizi hii utaipata kwa uzuri kabisa kupitia chaneli yetu ya YouTube ya Simulizi Mix. Hakikisha umesubscribe, lakini pia baada ya kusikiliza hakikisha una share, lakini pia gonga like, lakini usiache kuacha comment yako hapo chini kuonyesha kwamba tuko pamoja, tunaendelea kufurahia simulizi nzuri Penzi la Mfungwa. Kilichoendelea tunaendelea nacho hapa katika sehemu ya 4. Zabroni alipotea baada ya kufanya unyama ule. Alimwacha mama mjamzito tumbo lake likiwa linabubujika damu baada ya kutolewa vijusi vilivyokuwemo kwenye tumbo hilo. Ulikuwa ni unyama uliopitiliza kipimo kiasi kwamba binadamu mwenye roho nyepesi hawezi kufanya kitendo kama hicho. Upande wa pili, jamaa alipomaliza mikakati yake alianza safari ya kumfuata mkewe, huku moyoni akiwa na hofu, kwani mapigo ya moyo wake kuna muda alikuwa akimuenda mbio, pia wasiwasi nao ukimtawala kila mara. Alijiuliza maswali kuhusu hali hiyo ambayo ni ngeni kabisa kuwahi kumtokea. Lakini jamaa huyo alipiga moyo konde kisha akaianza safari. Lakini kabla hajamaliza kijiji, ghafla akasikia mzee mmoja akimshuhudia mzee mwenzake kitu alichokiona huko porini, na mzee huyo alisema, ama hakika tunakoelekea saa hii dunia imefika mwisho. Kwa nini tena mzee mwenzangu? Da, huwezi amini, nimemkuta mama mmoja porini lenye miti mingi, kapasuliwa tumbo na vile vitoto sasa vimetundikwa juu kama mishikaki, alijibu huyo mzee huku akifuatia na sikitiko kubwa. La haula, Mungu tutazame waja wako sisi. Alisikika mzee msimulio akisema maneno hayo kwa masikitiko pia. Na wakati wanasema hayo, kijana yule mwenye mke aliyetumbuliwa tumbo alishtuka na bila kupoteza muda alitimua mbio kuelekea huko akatazame kama ni mkewe ndo kafanyiwa hicho kitendo ama la. Alipofika akakuta mkewe ndo kauliwa kikatili. Hakika alilia sana, hasa alipovitazama vijusi vile vilivyoning'inizwa juu kwenye mti kama mishikaki. Hali hiyo ilimpelekea kudata. Uchungu wa kufiwa na mkewe aliyempenda kwa dhati ulimfanya kuwa kichaa. Dhambi na damu nzito ikizidi kutanda juu ya kijana Zabroni aliyefanya hayo akiamini kwamba analipa kisasi juu ya kifo cha wazazi wake. Habari ya hayo mauaji ilisambaa kila kona na kila aliyeipata alihuzunika, huku baadhi yao wakijiuliza ni roho gani alionayo muuaji huyo. Majibu walikosa, na baadhi ya watu kutoka vijiji vya jirani walitamani japo kwa dakika 0 tu wamtie machoni mtukutu huyo. Zabroni baada ya kufanya mauaji hayo alitulia kwa takriban wiki mbili. Wanakijiji walipata ahueni wakiamini ya kuwa huenda Zabroni kauliwa kutokana na dhambi zake, lakini imani hiyo punde ilitoweka baada ya kuchomwa nyumba nyingine usiku wa manane. Jambo hilo likazua hofu kunako mioyo yao. Kwa kuamini hilo, mzee Fungafunga ambaye ndiye chanzo hasa cha matatizo hayo aliingiwa na hofu akiamini kuwa muda wowote ule naye zamu yake itafika. La, hili ni zaidi ya balaa, mzee huyo akajisemea ndani ya nafsi yake sambamba na kuloa jasho kichwani mpaka kwenye ndevu. Hofu ilimtapakaa mzee huyo, lakini pindi alipokuwa katika hali hiyo, upande wa pili kijiji jirani, kijiji ambacho kilionekana kuchangamka kulingana na mishemishe zake, lilionekana kundi la vijana wakicheza kamali. Kamali hiyo kimuonekano ilikuwa ya mazingaombwe. Unapewa ringi ndogo, unalipia pesa, kisha unaambiwa uchague mahali pa kuirushia kwenye mazaga mazaga waliyoyasambaza. Palikuwa na pesa ambazo ni zaidi ya ile unayolipia lingi. Vile vile palikuwa na juisi, soda na mazaga mazaga mengine ambayo ukirushia ile lingi basi iweze kuvivaa. Mchezo uliendelea kwa vijana wa pale. Wengi walikosa kiasi kwamba baadhi yao iliwapelekea kununua lingi nyingi wakiamini kuwa huenda wakafanikiwa. Lakini mambo bado yaliendelea kuwa vile vile, bado waliangukia pua. Wenye mioyo mepesi waliondoka zao kwenye roho ngumu wakazidi kukomaa. Na wakati kama hiyo ikiwa inaendelea, ghafla kaonekana vijana wawili wakiwa na mabegi yao mgongoni. Vijana hao wa makamo walionekana ni wageni katika kijiji hicho, kwani nyuso zao shahili dhahili zilionyesha. Walipokuwa katika pitapita zao waliona mchezo ule wa kamari uliokuwa ukiendelea. Kijana mmoja ambaye aliitwa Madebe alimshika mwenzake bega kisha akamwambia, "Bruno, pesa imetuishia. Kikweli iliyobaki haitoshi, alafu isitoshe bado tuna safari ndefu. Vipi, tunafanyaje?" Alisema kijana yule huku akimkodolea macho upande ule uliojaa wacheza kamari pamoja na watazamaji. "Du, ni kweli kaka. Lakini unadhani tutafanyaje sasa? Hivi ile ilizi ipo kwenye begi?" Alihoji Madebe. "Ndiyo, ipo," alijibu Bruno. "Sawa, hebu nipe tusogee pale kwenye kamari. Unajua huu mchezo unatia kini macho. Kwa hiyo kwa kuwa wao wanafanya ujinga, acha na sisi basi tukafanya upumbavu," alisema Madebe, na Bruno akaangua kicheko kwa kifungua zipi yake ili ampe ilizi yake. Alipomkabidhi Madebe akavaa kisha akasogea eneo lile. Alilipia ringi. Jaribio la kwanza akarusha kwenye pesa akafanikiwa. Akarudia kurusha kwenye pesa ringi ya pili nayo vile vile akafanikiwa. Hapo sasa Taita, kiongozi mkuu wa kamali, akaona Madebe anawaumbua. Upesi alimuita kando kisha akasema naye, "Ndugu, naomba tusiharibiane kazi hapa. Na familia inanitegemea, sawa? Kwa hiyo naomba upotee hapa mara moja kabla hatujaribiana siku." Aliongea kwa sauti ya kunong'ona Taita huku uso wake akiwa ameukunja mithili ya mtu anayetafuna shubiri. Madebe alipoambiwa maneno hayo hakutaka kubishana naye, alimuita mdogo wake kisha wakaondoka zao, na wakati huo nyuma akimwacha Taita akiwasindikiza kwa macho. Wawili hao tayari walikuwa na pesa ya kuanzia huko wanakoelekea. Walikwenda kwenye mgahawa kula chakula kabla hawajaendelea safari yao kuelekea kwenye kichoo ambacho kinaangamia kwa maafa. Nia na dhumuni la vijana hao ni kutafuta vibarua ikiwa kama njia ya utafutaji wa pesa walanguzi. Pia walipokuwa mgawani, ghafla akaingia mtukutu Zabroni. Hakutaka kuongea na mtu zaidi, aliketi kisha akaagiza chakula akala. Alipomaliza akaondoka zake bila kulipa. Pindi walipokuwa mgawani, ghafla akaingia mtukutu Zabroni. Hakutaka kuongea na mtu zaidi, aliketi kisha akaagiza chakula akala. Alipomaliza kula akaondoka bila hata kulipa. Hiyo ndo ilikuwa tabia yake ya sasa, baada ya kujiona kuwa ni tishio kila upande. Ni tabia ambayo iliwakera kina mantilio wa kijiji kile, lakini kutokana na sifa mbaya na ya kutisha aliyokuwa nayo Zabron, mantilie hao walimuogopa sana, kwa maana hiyo hata pesa ya chakula walikuwa hawamdai. Ila siku hiyo ilikuwa ni tofauti kabisa kwa mantilie huyo. Alisikika akisema kwa jazba, "Mijitu mingine bwana, inakera, yani sio siri." Maneno hayo aliyaongea baada ya kuhakikisha kuwa Zabron hayupo eneo hilo. "Kwa nini mama?" alihoji Madebe baada ya kusikia mama huyo akilalama. "Yaani we acha tu, huyu jamaa hafai hata kidogo. Anachoma nyumba za watu, anaua bila hatia, sijui ana roho gani huyu mtu. Ubabe na yeye, yeye na ubabe. Sijui kwa nini. Sijui kwa nini serikali inaendelea kumwangalia tu." Madebe na Bruno wakashtuka kusikia habari hiyo. Ni habari ambayo iliwaacha midomo wazi. "Kwa hiyo unataka kusema kashindikana?" Kwa taharuki Bruno akauliza. "Kabisa hawezekaniki. Anatumia dawa." "Da, poleni sana." Alimalizia kusema hivyo Madebe kisha akalipa chakula walichokuwa wamekula na wakaendelea na safari yao. Walitumia saa 1:30 kufika walipotaka kufika. Na walipofika walipigwa na butwa baada ya kukuta nyumba zikiwa majivu huku nyingine zikiwa zimesalia kuta tu. Vilio kila kona kijijini hapo. Madebe akamgeukia Bruno kisha akasema, "Hii hali inatisha sana ise. Na bila shaka huyo ndo mshenzi yule ambaye analema mtilie pale." "Kweli kabisa kaka. Je, tuchukue hatua gani sasa kwa maana hii hali inatisha ujue?" Alijibu Bruno huku akiangaza kila kona ya kijiji kile. "Da, nafikiri ni kupambana naye tu. Hakuna namna." "Je, tutampataje?" Madebe aliingiza mkono mfukoni akatoa kitambaa cheusi chenye fundo, akafungua fundo ambalo lilikuwa na unga mweusi. Unga huo akaupakaza kwenye kiganja chake kisha akasema, "Tazama kiganjani kwangu." Bruno akatazama, alimuona Zabron akiwa kwenye makaburi mawili, makaburi ya mama yake na baba yake. "Umeona, huyu jamaa hapa ndipo makazi yake. Sasa mdogo wangu, lazima tule sahani moja. Tuombe kwanza kibali cha kuishi kijijini hapa, afu kisha tufanye kazi yetu kwa utulivu." Aliongea Madebe, kijana aliyetunukiwa mirathi ya ndagu kutoka kwa marehemu babu yake. Je, Madebe ataweza kufua dafu?
Tukiwa tunaendelea na simulizi nzuri, hakikisha basi umedondosha comment yako hapo chini, lakini uwe umesha like tayari. Pia tugawane hapa, wale watakao kuwa timu Madebe na timu Zabroni. Hakikisha unaandika kama ni wa Madebe, andika mimi ni Madebe au andika mimi ni Zabroni, ili mwisho wa siku tuone timu gani watatokea kuwa washindi. Ni wale ambao tunasikiliza simulizi hii kupitia YouTube channel ya Simulizi Mix. Dondosha comment yako hapo tujue wewe upo upande gani. Zabron ameingia kwa kishindo. Kwanza akaweza kuwachukua wale wacheza kamari pale, lakini sasa anaamua kupambana na Zabron, kijana mtukutu anayeonekana kuendelea kuwa tishio katika kijiji hiki. Nini kiliendelea? Tunaendelea na simulizi yetu. Madebe pamoja na Bruno wakazipiga hatua kuelekea kwenye nyumba moja kijijini hapo, wakiwa na lengo la kumuulizia mwenyekiti wa kijiji, na kwenye mji huo waliwakuta watoto. Watoto hao walionekana wanyonge sana, hasa kutokana na mambo maovu yaliyokuwa yakiendelea hapo kijijini, huku wao wakishuhudia kwa macho yao. Hali hiyo ya unyonge kwa watoto hao iliwauma sana Madebe na Bruno, lakini iliwapasa kupiga moyo konde. Wakauliza watoto hao ni wapi walipo wazazi wao. Mtoto mmoja mkubwa kuliko wote akajibu, mama na baba wapo wameenda shamba. Alijibu mtoto huyo kwa akionekana kuwa na hofu. Nao hao vijana baada ya kupata jibu hilo kutoka kwa mtoto huyo waliendelea na safari yao, ili hali macho yao yakionekana kutazama kila upande wa kijiji, kutazama jinsi kijivu kilivyochakaa majivu yaliyotokana na nyumba kuungua. Hatimaye walifika kwenye nyumba ya pili. Hapo walikutana na mwenye nyumba na Madebe alijitambulisha, pia alimtambulisha mdogo wake, kisha wakasema nia na dhumuni ya kufika kijijini hapo. Nia yao ni kusaka maisha kwa njia ya kilimo. Vile vile walisema kuwa ni vyema kabla ya kuanza kazi wamuone kwanza mwenyekiti wa kijiji, ili pindi watakapotokea matatizo basi wajue ni jinsi gani ya kuweza kuwasaidia. Baba mwenye nyumba hiyo aliwaelekeza mahara ilipo nyumba ya mwenyekiti wa kijiji. Madebe na Bruno walielekea huko ambapo walikuta mwenyekiti akijenga nyumba yake ndogo baada ya kubwa aliyokuwa akiishi hapo awali kuungua kwa moto. Hodi hapa, alisema Madebe, na mwenyekiti aliposikia sauti hiyo akasirisha zoezi lake la kuparata udongo pembeni, kisha akageukia kule ilipotokea sauti. Aliwaona vijana wawili. Vijana hao walikuwa wageni kabisa katika macho yake, hivyo moyo wake akajisemea, ugeni huu. Wakati akiyasema hayo, vijana hao walikuwa tayari wameshasogea karibu kabisa. Shikamoo mzee. Shikamoo babu. Madebe na Bruno walimsalimia mwenyekiti. Marahaba, amjambo, karibuni sana, alijibu mwenyekiti kwa akiwasogezea benchi ili wapate kukaa. Walikaa kisha utambulisho ukafuatia. Madebe alijitambulisha na pia akamtambulisha na Bruno. Na mwisho wa yote Madebe alieleza lengo kuu lililowafanya kufika kijijini hapo. Na katika malengo hayo hawakuweza kusema kama wana mikakati ya kukikomesha tatizo sugu linalokikumba kijiji hicho. Karibuni sana vijana. Kweli siku zote ujana ndio nafasi pekee ya kujenga kiuchumi ili uzeeni usipate shida. Hakika ninyi ni mfano wa kuigwa. Lakini je, mtapaweza hapa? Alihoji mwenyekiti. Madebe na Bruno walitazamana kisha Bruno akasema, siku zote mtakacho ni sharti ya iname. Kwa hiyo sisi tutapaweza tu, kama ninyi wazee mmepaweza sembuse sisi. Tena vijana wenye nguvu zetu. Madebe naye alidakia akasema, kwani sababu ipi ambayo ni ya kutia hofu kuwa sisi hatukiwezi kijiji hiki? Mwenyekiti hakujibu zaidi, alishusha pumzi kwanza kisha akasema, Zabron. Zabron ni kijana mtukutu ambaye tangu nizaliwe sijawahi kumuona kijana kama huyo. Hana hata chembe ya huruma. Tangu wazee wake wauliwa kwa kuchomewa moto akiwa ndani ya nyumba, basi amekuwa muuaji katili yani. Alidondosha machozi mwenyekiti huku akisimulia jinsi mtukutu Zabron anavyofanya mambo ambayo binadamu wa kawaida hawezi kuyafanya. Jambo kuu ambalo lilimuuma mwenyekiti wakati akisimulia hayo ni kuhusu kifo cha mkewe, pia kifo cha mzee Baroguza, mtaalamu aliyekufa kifo kibaya baada ya kujaribu kufuata nyayo za Zabron. Pole sana mzee wetu, lakini kuhusu hilo wewe hata usijali. Sitavumilia, isiyo na malengo na maisha yetu. Mpambanaji achoki mzee wetu, alisema Bruno. Walipata nafasi ya kulaza mbavu zao, na kesho yake asubuhi mwenyekiti aliambatana na vijana hao mpaka nyumbani kwa Mr. Mashaka, tajiri wa kijiji. Hapo mwenyekiti aliamini lazima jamaa huyo atakuwa na shida na vibarua, kwani ni mara chache sana shambani kwake kuna kaukiwa vibarua, lakini kutokana na mambo yalivyokuwa yanaendelea kijijini hapo ikafikia hatua vya barua wakaadimika. Walipata nafasi ya kulaza mbavu zao, na kesho yake asubuhi mwenyekiti aliambatana na vijana hao mpaka nyumbani kwa Mr. Mashaka, tajiri wa kijiji. Hapo mwenyekiti aliamini lazima jamaa huyo atakuwa na shida ya vibarua, kwani ni mara chache sana shambani kwake kukaukiwa na vibarua. Lakini kutokana na mambo yaliyokuwa yanaendelea kijijini hapo, ilifikia hatua vibarua wakaadimika. Vijana hao walipata kazi. Ekari mbili wakakabidhiwa za kupalilia zao la muhogo, kuhifadhi yao ikiwa ni marangoni mwa mwenyekiti.
Kesho yake asubuhi walianza kazi. Walifanya kazi huku mioyoni mwao wakiwa na lengo lao lile lile ambalo ni kumshikisha adabu mtukutu Zabron, na lengo lao hilo waliliweka siri yao wawili pasipo kumwambia mtu yoyote. Siku zilizidi kusonga mbele huku wakiendelea kufanya vibarua. Walimsaidia na mwenyekiti kujenga nyumba kwa mapema zaidi, na kwa sasa walikuwa wanalala ndani, kwani kwa kipindi hicho Zabron alikuwa ametuliza makeke yake. Miezi takriban miwili sasa ilikatika, hali ikiwa shwari kijijini hapo. Hakika ilikuwa ni jambo la furaha sana kwa wanakijiji, na hapo ndipo uvumi ulipoanza kuzagaa kila kona ya kijiji pamoja na vijiji jirani, wakivumisha kwamba Zabron kauliwa, wengine wakisema karogwa uchizi, huku wengine wakidiliki kuvumisha ya kwamba kijana huyo mtukutu kafungwa jela. Ila baadaye uvumi huo ulikuja kuonekana si chochote si lolote baada ya usiku mmoja kuungua nyumba. Lakini pia usiku huo huo jeshi la polisi lilivamia kijiji hicho wakimtafuta Zabron pasipo kujua kuwa kijana huyo anatumia dawa na hakamatiki kirahisi. Jeshi hilo lilikesha likifanya doria, lakini kesho yake asubuhi ndipo walipogundua kwamba mtu huyo wanayemtafuta si mtu hatari sana. Polisi hao waliamini hilo jambo baada ya kuona nyumba nyingi zimeteketezwa kuachilia ambayo ilikuwa imeteketezwa usiku wa jana, na wao wakiwa humo humo kijijini. Hivyo waliendelea na kazi yao ya kuzunguka huku na kule wakishirikiana na kijiji mmoja ambaye alijitolea kuwatembeza polisi hao akiwapeleka maeneo ambayo Zabron hupenda kukaa. Walitembea kila sehemu hadi jua linazama na kamwe hawakuweza kumwona. Ila kesho yake asubuhi hivyo hivyo harakati ziliendelea. Kama ilivyo ada, walizurura kila kona kuanzia asubuhi mpaka jua la saa 7 mchana, bado hawakuweza kumuona. Jioni ilipofika, polisi hao walikuwa wameshakata tamaa, warudi kwenye gari yao sasa ili wapumzike. Ghafla mwanakijiji aliyekuwa naye alimuona Zabron akiwa juu ya tanuru akipangua matofali. Mwanakijiji huyo alishtuka, akasema, kisha akasema kwa sauti ya chini, "Haya sasa, mtu mwenyewe yule," alisema kwa kuonyesha kidole chake kuelekea kule alipo Zabron ambaye alionekana kuwa bize kupangua matofali kwenye tanuru la mzee Maguso. Mzee ambaye anamkubali sana katika maisha yake, achilia mbali yule mzee raia wa nchini Nigeria aliyempatia dawa. Kwa maana hiyo, baadhi ya shughuli mbalimbali alikuwa akimsaidia. Lakini pia kilichokuwa kimfanya Zabron ampende huyo mzee ni pale alipokuwa akimtia moyo na ujasiri katika mambo yake ya kulipa kisasi. Jeshi hilo baada ya kumwona mtuhumiwa hawakutaka kuamini mapema. Hivyo walichukua picha waliokuwa nayo wakaitazama, kisha wakamtazama Zabron kule alipo. Ingawa alikuwa ameinamisha uso wake, lakini kuna baadhi ya vitu walivitazama na wakaamini kuwa ni yeye. Hapo ndipo waliposogea mpaka kwenye tanuru lile. Kwa amri Hapo ndipo waliposogea mpaka kwenye tanuru lile. Kwa amri wakamtaka Zabron ashuke kutoka juu ya tanuru, na ndipo aligoma, kisha akasema, "Sishuki, kwani nyinyi ni kina nani na mnataka nini?" Majibu ya Zabron yaliwashtua polisi hao. Mmoja akasema kwa sauti kali, "Halo, kwa hiyo unapigana na serikali? Shuka haraka sana." Polisi huyo alisema maneno hayo huku akimnyoshea bastora Zabron. Lakini bado Zabron alionyesha kutoshtuka kwa ujasiri akajibu, "Sishuki, mkitaka kufanya jambo lolote mnalotaka. Siogopi, kwani serikali ndo nini? Achaneni na mimi bwana. Iteni hata jeshi la Marekani pia." Alipokwisha kujibu hayo akaendelea na kazi yake ya kupangua matofali, na wakati wa polisi nao wakizikoki bastola zao ili wamshuti kwa kigezo cha kukaidi matakwa yao. Na punde si punde polisi hao wakafyatua risasi kama njugu, lakini cha ajabu zilipomkuta Zabron alicheka huku damu zikimbubujika mwilini mwake, kisha akapotea pale kwenye tanuru na zikabaki nguo na vumbi tu, huku yeye mwenyewe mtukutu akiwa ameshayeyuka. Polisi hoi, kila mmoja alikimbia anapojua yeye, ili mradi wafike kwenye gari lao. Lakini cha ajabu, walipofika kwenye gari walimkuta mzee wa makamo akiwa na mkongojo wake kando kando ya gari hilo, huku kinywa chake kikitema damu. Ni nani huyo? Tim Madebe mpo? Mtamweza Zabron kweli? Tim Zabron atasema wapi? Hakikisha umeacha comment yako hapo chini. Huyu mzee atakuwa ni Zabron mwenyewe au atakuwa ni Madebe? Mimi sijui. Tuendelee, hakikisha tunajua kwamba wewe uko upande gani. Kama ni Madebe tuandikie Madebe, kama ni Zabron tuandikie Zabron. Alafu mwisho wa siku tutajua mshindi wa mtanange atakuwa nani. Ni kwamba tunaendelea na simulizi. Kama huja like bado, basi hakikisha umegonga like, lakini mwisho wa simulizi hakikisha umeshare, uendelee kuburudika na ndugu jamaa na marafiki kupitia simulizi nzuri Penzi la Mfungwa. Bado hatujajua mfungwa. Kama mfungwa ni Zabron, aliwezekanaje kukamatwa huyu jamaa? Tunaendelea, hii ikiwa ni sehemu ya 4, Penzi la Mfungwa. Jeshi lile la polisi walitaharuki kumwona yule mzee. Ghafla waliingiwa na hofu, kila mmoja akisita kulisogelea gari. Wakati huo upande wa pili alionekana polisi mwingine akija hahe hahe kwa kasi ya ajabu, na alipolifikia gari alifungua mlango kisha akaliwasha.
Kabla hajaondoka aliwatazama wenzake kisha akasema kwa sauti kuu, "Mnashangaa nini? Hebu nanyi tuondoke bo." Alisema hivyo huyo kamanda huku akivuta resi kiasi kwamba alifanya gari hilo la polisi kutoa mlio mkali. Makamanda nao baada ya kuambiwa kuwa wapande gari waondoke, walimtazama kwanza yule mzee waliomkuta pembeni ya gari lao, kisha haraka haraka walidandia, ambapo kamanda yule alishikilia usukani akaliendesha gari kulikimbia balala Zabroni. Baada ya kutoweka ghafla, yule mzee aligeuka kutoka katika hali ile na akawa mwenyewe Zabroni. Zabron aliangua kicheko kisha akasema, "Mimi ni Zabron." Sauti hiyo ilijirudia mara mbili mbili. Upesi akanuia maneno yake ili apate kupotea maeneo yale, lakini kabla hajapotea, mara ghafla kijana Madebe alitokea na kamshika bega kisha kamuuliza, "Kwa nini unaua raia ovyo? Una makosa gani?" Zabron aliposikia sauti hiyo iliyoambatana na kuguswa kwa bega lake, aligeuka kumtazama mtu aliyemshika kisha akahoji, "Hii ni ngoma ya kabila mzee, hupaswi Mrusi ama mzungu kutia mguu. Kwani unauliza kama nani labda?" Alihoji Zabron huku akiwa amekunja uso wake. "Mimi ni Madebe, mtetezi wa wanyonge," alijibu Madebe. "Ala, kwa hiyo umeamua kujitolea kwa ajili ya watu wa kijiji hiki?" Zabron alirudia kumuuliza Madebe, lakini Madebe hakujibu. Zaidi alinyoosha mkono wake wa kulia juu na punde si punde kwenye kiganja cha mkono wake ukatokea upanga. Upanga ambao ulimelemeta sana huku ukionesha makali yasiyo na mfano. Zabron alishtuka na haraka sana alipotea na kuibukia sehemu nyingine tofauti na ile ya awali. Hapo sasa naye akanyoosha mkono wake juu, ila abadani hakikutokea kitu chochote. Hofu ilimjaa, akajiuliza, nifanye nini sasa ili nimkabili mtu anataka kuharibu mipango yangu? Wakati anajiuliza maswali hayo, Madebe alitokea mbele yake akiwa na upanga wake. Akamtazama Zabron kisha akasema, "Wewe si mwanaume? Mbona sasa unanikimbia?" Aliongea kujiamini kijana Madebe kwa kumsogelea Zabron, ili hali Zabron naye akirudi nyuma. Mwishowe Zabron aliamua kujibadilisha akawa katika umbile la nyoka aina ya kobra. Hapo sasa ndipo ugomvi ulipoanza. Madebe alijitahidi kurusha panga lake kwa umahiri ili akate kichwa cha nyoka huyo, lakini pia Zabron naye ambaye yuko katika umbile la nyoka alifanya juu chini ili amgonge Madebe amtie sumu kali aliyokuwa nayo. Na alipoona hilo zoezi linakuwa gumu, ndipo aliporusha mate, lakini nayo hayakuthubutu kufua dafu kwa Madebe. Hakika ilikuwa ni vurugu maeneo hayo. Ndege na wadudu mwitu walitulia kuona ugomvi huo wa aina yake. Na wakati hayo yanajili kati ya Zabron na Madebe, upande wa pili mzee Fungafunga alipata taarifa kuwa dada yake anamtaka Tina aende Dar es Salaam kuishi naye kwa maana amemkumbuka sana. Hivyo nafasi hiyo mzee Fungafunga aliitumia kama moja ya kuyatenganisha mahusiano ya mwanaye na kijana Zabroni. Alisubiri baadaye muda wa chakula cha usiku aseme na binti yake kuhusu taarifa hiyo, ambayo ili hali moyoni mwake alijisemea kwamba iwe isiwe lazima ataenda tu. Sitaki mimi nipate mkwe katili kama huyo. Alijisemea mzee Fungafunga. Kwingineko ugomvi ulikuwa bado unaendelea na mwishowe Zabron alipotea akaibuka juu kabisa ya kilele cha mlima. Alisimama huko na wakati huo akihema kwa nguvu ya ajabu, akionekana kuchoshwa na balaa la mtukutu mwenzie ambaye si mwingine bali ni Madebe. Hofu sasa ilianza kumtanda Zabron na alijiuliza, ni dawa gani anatumia huyu mtu? Kabla hajapata jibu, Madebe akatokea mbele yake kwa mara nyingine tena. Safari hiyo alikuwa na simu mkononi yenye chata ya fufu. Madebe akasema, "Zabron, ulipolala wewe ndipo tulipoamkia. Nafikiri umefika wakati wako wa mwisho. Damu nyingi umemwaga, lakini leo hii zitamwagika za kwako." Alisema Madebe huku macho yake yakionekana kutisha akifanana na macho ya nyoka, hali ambayo ilizidi kumtisha Zabroni. Aliogopa sana, ila hakuwa na budi kupiga moyo konde ili amalizane na Madebe. Mvua ikaanza kunyesha, radi pamoja na ngurumo mbalimbali zilitindima angani. Wakati huo Madebe akarusha simu yake, na kabla haijamkuta mrengwa ambaye ni Zabron, Zabron alilala, simu ikapita juu, kisha papo hapo akajigeuza na kuwa katika ile hali ya nyoka. Hakuwa na njia nyingine, kwani kwa kasi aliyokuwa anaitumia Madebe ilimbidi Zabron kutumia njia hiyo. Kweli juhudi yake hiyo iliweza kuzaa matunda, kwani alifanikiwa kumgonga Madebe mguuni baada ya Madebe kuzubaa kwa sekunde kadhaa. Madebe alianguka chini, lakini pia kabla Zabron hajafanya jambo lolote juu yake, ghafla ile simu aliyoirusha ikarejea mkononi mwake, ambapo bila kuchelewa aliitupa kwa Zabron ambaye yupo katika umbile la nyoka, nayo ilimpata ubavuni, hali ambayo ilimfanya arudi kwenye hali ya kawaida, ambapo napo hakupoteza muda, Akapotea, kisha Madebe naye akatoweka. Kijijini alionekana Madebe akichechemea huku mguu wake ukiwa umevimba. Nyoka aliyemgonga alikuwa na sumu kali mno. Na kipindi Madebe akiwa katika hali hiyo, ndani mwenyekiti alimuuliza Bruno, wapi alipoelekea kaka yako? Bruno hakujibu chochote zaidi, aliishia kujisonya kwani hakufahamu ndugu yake alipoelekea. Aliondoka bila hata kumwaga. Ila wakati mwenyekiti na Bruno akiwa na sintofahamu, ghafla nje alimuona Madebe akija akichechemea, mara akianguka na kuinuka. Bruno alistuka. Hakika alimkimbilia na alipomfikia alimnyanyua huku akimuuliza kilichomsibu, lakini Madebe hakuweza kujibu chochote. Hali yake tayari ilikuwa imekuwa mbaya sana. Sumu ilikuwa imeshaenda kwenye moyo. Bruno alizidi kuchanganyikiwa. Alirudia kumuuliza kaka yake, kaka, nini kimekusibu? Lakini Madebe hakujibu. Zaidi alifungua ilizi yake na kumkabidhi mdogo wake, kisha akasema kwa tabu sana, Zabro ni mdogo wangu. Lipa kisasi. Akisha kusema hayo Madebe akaaga dunia. Kiukweli Bruno alilia sana kwa uchungu wa kumpoteza kaka yake. Aliamini aliyefanya kitendo hicho ni Zabron. Na wakati huo upande wa pili Zabron alikuwa kwenye makaburi ya wazazi wake huku akijitazama kidonda chake alichokuwa amejeruhiwa na sime. Zabron aliwaza na kuwazua, akaona kabisa siku zake za kuishi zinahesabika, hivyo hana budi kumaliza mchezo kwa kumwanabisha mlengo wake mkuu ambaye ni mzee Fungafunga ili kisasi chake kiweze kutimia. Na wakati anawaza hayo, Zabron kwingineko tena alipoambiwa kuwa anatakiwa kwenda Dar es Salaam kwa shangazi yake, aliona hawezi kwenda bila kukwichi na mpenzi wake wa kuitwa Zabron, ili hali Zabron naye dawa yake alionayo haitakiwi kufanya mapenzi, na endapo atafanya basi zitapotea mwilini mwake. Umeona bana. Napenda nichukue nafasi hii kuwapa pole wakina timu Madebe kwa kuweza kumpoteza Madebe mara hapa. Sasa anakuja kukamata nafasi Bruno. Bila shaka waliokuwa timu Madebe watahamia kwa timu Bruno. Tuendelee, wale wa timu Zabroni bado tunaendelea kudunda. Mimi siko upande wote, lakini mimi niko kote kote, kwa Madebe, kwa Bruno, lakini pia kwa Zabroni. Lakini wewe uliyekuwa timu Zabroni nakupa hongera kwa sababu bado unaendelea kudunda. Timu Madebe poleni sana. Lakini tumepata kuhamisha mikoba na kumpa bwana Bruno. Je, Bruno ataweza kumkamata au kumdhibiti huyu bwana wetu hapa Zabron? Tukutane sehemu ya 5 katika simulizi nzuri. Kumbuka unaweza ukaipata kwa haraka zaidi ukija WhatsApp na ukaweza kumcheki mtunzi wetu kwa nambari yake 0689 0689 092 982. Anazo sehemu zote 10 za simulizi, lakini pia simulizi mix tunazo, na unaweza kutucheki WhatsApp yetu 0677 062 012. Kumbuka hakikisha una share ili tuwe wengi katika sehemu inayofuata, itakuwa ni sehemu ya 5, Penzi la Mfungwa.